Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wa baad. Wazazi watukufu, mpaka lini tutaendelea na hii tabia ambayo kwamba haimridhishi Allah tabaraka wa taala? Tunajua madrasa very soon zitafunguliwa ambazo kwamba zilikuwa zimedrop kidogo, na shule pia zinafunguliwa, lakini masikitiko makubwa mno, hatuwaheshimu walimu wetu ambao kwamba wanafundisha watoto wetu Qur'an, wanafundisha watoto wetu fiqhi, wanafundisha watoto wetu sira, wanafundisha watoto wetu dini kwa ukamilifu. Kwa nini usimheshimu mwalimu ambaye kwamba anamfundisha mtoto wako na anakufundisha yeye mwenyewe kumjua Allah tabaraka wa taala, anamfundisha jinsi ya kujua kuswali, jinsi ya kukutilia wewe mzazi dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbi ighfirli wal walidayya. Anafundishwa dua hizo za kukuombea wewe dua, lakini matokeo yake, malipo yake, unamdharau. Mnadharau kivipi? Dharau yenyewe inakuja madhila, karo tu ya madrasa 300, 500, unashindwa kumlipa mwalimu kwa muda ambao kwamba umewekea. Kwa nini tusiwaheshimu walimu wetu? Tuwafanyie yale mambo ambayo kwamba yanamuridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wao walimu ndio wamerithi elimu ya mitume na manabii. Tusipowaheshimu wao, maana yake hatumuheshimu mtume, maana yake hatumuheshimu Allah tabaraka wa taala. Matokeo yake imekuwa sisi wazazi tunasubiri tukiwa na mitihani, matatizo, ndio tuwaite walimu zetu. Ah, ustadhi, niko na matatizo, mwanangu simuelewi, mwanangu akilala usiku anaota ndoto ambazo kwamba hazieleweki, hebu msomee kidogo. Ah, ustadhi, mama yangu anakafirika kafariki, nahitaji umfanyie dua. Ah, ustadhi, mtu wangu kafariki, lakini sijui namna ya kuosha maiti, hebu njoo bwana utufanyie mpango wa kuosha maiti. Wazazi, wazazi, tuwaheshimuni walimu zetu, haki ya kuwaheshimu. Tusisubiri wakati wa matatizo peke yake. Tuwape haki yao, tuwape heshima zao, tuwakirimu, tuwape yale mambo ambayo kwamba wanastahili kupewa, na sio tu wakati wa msiba. Umetokea msiba, bwana ustadhi, na kuomba bwana, baada ya mazishi utoe kidogo kalima mbele ya watu kujua ni mama bwana huyu, ni baba bwana huyu, shangazi yangu bwana, ustadhi usimtupe bwana. Au muda ambao kwamba unataka kuoa, bwana ustadhi, nipelekee bwana posa pale, au ustadhi utanifundisha nikaha bwana, tafadhali utanifanyia kitu fulani. Lakini baada ya pale hakuna stop na ustadhi. Tujengeni mahusiano mazuri na maustadhi wetu, maimamu wetu, mashehe zetu, kwani wao ndo wameshika hii dini, wao ndo wanatuelekeza, wao ndio wanatufanyia ukumbusho wa mara kwa mara kumwogopa Allah, wa kufanya kitu fulani na fulani. Tusiwe na tabia ya kuwadharau walimu, tukawa sisi tumejenga mazingara, tukiwa na matatizo peke yake ndio tunawatafuta maustadhi, tunawatafuta mashehe, tunawatafuta maimamu. La thumma la thumma la, haifai tena, haifai tena, haifai. Inatakikana tuwaenzi, kwani hao ndio wanafundisha watoto wetu dua, wanafundisha watoto wetu umuhimu wa kuheshimu wazazi, hao ndio wanafundisha watoto wetu umuhimu wa kufanya ibada kiukamilifu. Ndugu Muislamu, mpenzi mzazi, lipa karo ya madrasa, heshimu mwalimu, mtendee ikram, fanyie ikram mwalimu, mpe mazuri mwalimu, na usisubiri muda wa matatizo peke yake ndiye unamkumbuka mwalimu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.